Shukran sana mtazamaji kwa kuichagua runinga ya KBC Channel 1. Tunasema hata kama Harambee Stars iliondolewa, Chan iko KBC. Ni tarehe 26 mwezi wa 8 mwaka wa 2025, siku moja tu Kenya iweze kuadhimisha siku ya katiba. Kumbuka hapo jana Rais Daktari William Ruto alitia wino uliokolezwa mweusi kabisa kwenye sheria kwamba kila tarehe 27 Agosti taifa la Kenya litakuwa linaadhimisha matunda ya kupatikana kwa katiba, itakuwa ikijulikana kama Katiba Day. Lakini hayo ni ya siku nyingine. Mpenzi mtazamaji, sekta ya elimu katika taifa letu la Kenya imeendelea kuwa nguzo muhimu ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi, lakini pia imekuwa kiini cha mijadala kuhusu usimamizi wake chini ya mfumo wa ugatuzi. Wengi wanakubali kuwa elimu imepanuka kuanzia miundombinu mashuleni hadi idadi ya watoto wanaojiunga na shule hizi. Hata hivyo, mpenzi msikilizaji, mtazamaji, changamoto kubwa bado zipo, ikiwa tofauti za rasilimali katika kaunti, ukosefu wa walimu wa kutosha, ubora wa elimu na sio bora ya elimu, mvutano wa mara kwa mara kuhusu nani anayepaswa kusimamia nini kati ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti. Wapo wanaosema ugatuzi umesaidia kuongeza ushirikiano wa jamii katika elimu, huku wengine wakisema baadhi ya kaunti hazina uwezo wa kitaalamu, wa kifedha kuendesha elimu kwa viwango vinavyohitajika. Mpenzi mtazamaji, kando na hayo, miaka 15 baada ya kupata kwa katiba mpya, ni wakati wa kujiuliza ikiwa mfumo wetu wa sasa unatimiza lengo kuu la katiba, kuhakikisha elimu bora sawa inavyofikiwa kwa wote. Mpenzi mtazamaji, ili kuyajadili hayo ndani ya studio, ninao wageni studioni. Kwanza ni Mheshimiwa Peter Orero ambaye ni mwalimu kitaaluma ambaye ni mbunge wa Kibra. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Na vile vile pia ndani ya studio, mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, niko naye Profesa Egara Kabaji. Karibu sana Profesa.
Asante.
Na vile vile pia mtazamaji, natarajia kujiunga naye ndugu Akelo Misori ambaye ni katibu mkuu wa KUPPET. Tuanze kipindi moja kwa moja mtazamaji, ikiwa ni saa 2:08. Ni kipindi ambacho kinakujia kupitia KBC Radio Taifa ndani ya mfumo wa Zinga na vile vile pia kupitia runinga ya KBC Channel 1 ndani ya mfumo wa GMK. Kwa hiyo unatusikiliza na unatutazama leo tukiangazia sekta ya elimu. Nikianza na wewe Mheshimiwa Mwalimu Peter Orero, katiba imeweza kuweka wazi kwamba lengo, majukumu ya sekta nzima ya elimu ipo chini ya mfumo wa serikali kuu, lakini tuna katiba miaka 15 hadi kufikia sasa. Je, unahisi linafaa kubadilika na elimu pia iweze kugatuliwa?
Asante sana. Ile ni swali nzito sana, kwa sababu juzi kuna watu wamesema kwamba wangeona elimu ipelekwe katika county. Yes. Lakini mimi kama mwalimu na tena mimi kama mbunge katika kamiti ya elimu bungeni, yale mambo tunaona pale ni kwamba elimu ndio inaleta usawa kwa Kenya wote. Na tulianza hii katiba mpya, hizo miaka zote zimepita. Umeona kwamba pale kwa county walipewa mambo ya ECD, wajaribu kuendeleza ECD pale, waajiri walimu tena wajenge hizo ma ECD classrooms. Lakini tukitembea kote hapa nchini, counties mingi sana mpaka saa hizi bado hawajaweza kufanya hizo, hawajajenga enough classes za ECD, haziendelei. Alafu tena pale utakuta walimu wenyewe hawajaajiriwa, na kama wameajiriwa utakuta tena hawapewi salary kikawaida. Inaweza kwama pale pengine miezi 6 mtu hajalipwa salary. Inamaanisha makaunti zetu mpaka saa hizi bado hawawezi kuanzisha ile ECD classes vizuri vile inatakikana. Na ukienda kwa elimu utakuta kama saa hizi unakuta tuko na walimu karibu 400,000 na hawajaajiriwa, na wale hao ni wale wamesomea elimu, graduates na wale P1 teachers.
Na tuko na changamoto tena zaidi kwa hii JSS. Lakini ingawaje mpaka sasa utakuta serikali by the end of hii next month watakuwa wameajiri karibu 100,000 ya walimu. Haya yote zikipelekwa kwa county na hii na katiba yetu na wale governors vile tunawajua, hawezi kumanage education sector. Kwa sababu education sector kwanza bajeti yao moja mwaka hii 2024-25 ni 702 billion Kenya shillings. Na hizi pesa utakuta zinagawa katika vipande vipande na many sectors za education. Na hizi sectors tangu 1963 vile zimekuwa kama national agenda za elimu. Utakuta sasa kama elimu tuko na Independent Teachers Commission. Hao ndio wanaajiri walimu, wana transfer, wanafanya promotion kwa walimu na vipande vingi vingi kama audit sectors, human resource sector. Hizi zote zikipelekwa kwa county itatuchukua karibu miaka 50 ndio tena ikuwe usawa. Sasa kwa maoni yangu na kama educationist, hakuna vile tutapeleka education ikuwe kwa county kama saizi.
Asante. Asante. Wacha kabla tusonge mbele tupate kauli yake Profesa Igara kuhusiana na swala hili. Unaonaje?
Asante sana Rashid. Jambo ambalo ningetaka kusema ni kwamba mambo ya devolution, mambo ya ugatuzi yana matatizo yake. Unaona vile mheshimiwa amesema, ukiona hata afya tulidevolve, na unaona kuna matatizo mengi sana hapo kwa counties, kuna matatizo na vile mheshimiwa anasema ukianza kudevolve upeleke majukumu mengine kwa counties, kutakuwa na tabu nyingi sana. Hata hivyo vya ufundi tulidevolve, tukasema vile vidogo vidogo vifanyiwe kazi na counties. Tena unaona kuna tabu. Hakuna, na kama ziko hawana vifaa vya kutosha. Kwa hivyo hakuna masomo yanaendelea. Kwa hivyo mimi ninavyoona lazima tufate katiba. Na unajua vizuri kabisa education ni national government duty. Lakini kudevolve education lazima tutarudi referendum. Na vile unavyojua ni vigumu. Kwa hivyo kusema ya kwamba tufanye to devolve education tupeleke mashinani, hapo tutakuwa tunajirudisha nyuma. Wacha tuwache kwa national government, kwa sababu hata kwa national government kuna matatizo na tutazungumzia hapa, kwa sababu vile unavyojua hata pesa kufika kwa mashule, kufika kwa universities, kufika kwa colleges ni vigumu, na pesa zenyewe ni kidogo na hata hazifiki. Kwa hivyo naona kwamba universities ziko na madeni kwa sababu capitation haifiki. Shule ziko na madeni kwa sababu capitation haifiki. Kwa hivyo lazima tushughulikie hayo mambo kwanza, tuwachane na mambo ya devolving education kupeleka mashinani.
Nikirudi kwako Mheshimiwa Mwalimu Peter Orero, hakuna taifa ambalo litapiga hatua kama jamii yake haina elimu, na Waswahili wakasema kwamba urithi pekee ambao mzazi anafaa kumwachia mtoto wake ni elimu. Hii inamaanisha kwamba elimu ina kipaumbele kikubwa sana. Lakini hebu turudi miaka zaidi ya 60, Mheshimiwa, tangu tujipatie uhuru wetu kama taifa la Kenya. Taifa limesonga kuanzia mahali ambapo Jomo Kenyatta liliachia, Rais Moi, Rais Kibaki, Rais Kenyatta na mpaka sasa William Ruto. Mbona bado kila siku tunapiga kelele kuna tatizo katika sekta ya elimu?
Kwanza kabisa nataka kuambia Wakenya wote katika nchi karibu zote hapa Afrika, kwa elimu Kenya iko mbele. Lakini hizi matatizo ya elimu haimaanishi eti hatujapiga hatua hapa nchini. Ukilinganisha Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Malawi, hizi nchi zote. Mimi nimeenda karibu nchi hizi za Afrika. Nimeangalia vile mambo ya elimu yao iko, utakuta kwamba Kenya imeweka hatua kubwa. Lakini hii hatua haimaanishi kwamba hatuna tatizo katika sekta ya elimu. Tungekuwa na watu wale wanajua Kuunganisha Wakenya katika education, kwa sababu education ndio umesema iko na kipawa mbele, kwa sababu mzazi ile kitu anaweza wachia mtoto wake ni elimu. Ni vile hatuna ile structural organization vizuri na hatuna wale pengine wale watu wako committed. Lakini hapo nyuma unakumbuka tulikuwa na waziri wale walikuwa wanajulikana sana, unajulikana huyu ni waziri wa education, na walikuwa wanalainisha hiyo education sector. Lakini leo unakuta kuna mtu anayeteuliwa anamaliza miaka moja na ametolewa hata kama hajafanya chochote pale. Sasa pale kwa education inafaa tuweke educationists. Kama sasa tuko na profesa hapa, inafaa pale education, hatuwezi chukua tu mtu yoyote tupeleke pale ndio airun education. Tunataka wale wataalam wa education, tupate wale wanajua kwa nini Wakenya wanahitaji education. Lakini hapa utakuta mtu who is sio educationist anapelekwa pale kuirun education, hata ajui aanzie wapi. Unakuta PS anawekwa ajui ni nini inafanyika pale kwa education. Sasa hayo matatizo inaletwa na wale watu wanawekwa pale na waelewi vile mambo ya education inafaa iendelee. So mimi ningeonelea kwamba hizi tatizo zote tunaipata ni kwa sababu sisi kama Wakenya hatujaweka ile structures zile nzuri. Utakuta basic education vile zinarun. Kama saa hizi tuko karibu kuanza mtihani ya darasa la 9, grade 9, na mpaka utakuta bado hatujaelewa itaendelea kivipi.
Na magredi ya 9 ile. Naam.
Hili swali tumeuliza sana, PS atangazie wa Kenya vile hiyo exam itakuwa inafanywa, kwa sababu utakuta 40% wanasema ni formative assessment. Formative assessment ni kwamba zile exam unafanya kwa class, zile test zinawekwa kila siku na hizo marks zinapelekwa na zitakuwa 40% na yale final exam. So tuko na formative assessment, alafu tuko na kitu inaitwa summative assessment.
Yes.
Hiyo summative assessment ndio ile exam watafanya in the next 2 months or so. Ita constitute pengine 60% ya hii. Lakini Wakenya mpaka saa hizi hawajaelewa kinagaubaga kikamilifu vile hii exam itakuwa, na hata watoto wenyewe, wazazi wenyewe. So inafaa Ministry of Education inafaa wajitokeze waambie Wakenya vile mambo itakuwa.
Okay.
So hizi ndio shida tunakuwa nayo katika education, kwa sababu hatupatie wananchi enough information, hawana information. So hizi ndio baadhi za zile mambo zinafanya education nione kama iko na shida mingi. So tukiwa na enough communication, tukiwa tunaongea na wazazi, tunaongea na Wakenya kuhusu mambo vile itafanywa, pengine hizi tatizo lote zingekuwa zimepungua.
Okay. Okay, shikilia hapo hapo mheshimiwa, nitarudi kwako. Profesa, nirudi kwako Profesa Igara, kwamba je, amezungumzia swala muhimu kwamba sekta ya elimu Kenya inakosa wale wataalamu wa kuiendesha. Kwanza nataka uniambie kuhusiana na hilo, alafu pili, kama profesa mahali unavyozungumza umekaa msomi, kuna vile ambavyo tunaweza fix matatizo ya elimu katika taifa letu once and for all?
Kwanza kabisa ningetaka kusema ya kwamba matatizo yetu katika elimu ni ya kujitakia.
Kivipi?
Tunajitakia kwa sababu unapata institution ambayo ni muhimu sana, ambayo inatakiwa kupata mtaalamu wa kuiendesha. Sisi tunarudi nyuma, tunaanza kuuliza huyu anatoka kabila gani? Tumpe yule ambaye tunataka kumpa kutoka kwa kabila fulani. Hatuelewi ya kwamba hiyo institution ikianguka, basi tumeangusha elimu. Sasa hatuangalii yale ambayo ni muhimu kulinda taasisi zetu. Sasa tunaangalia kabila badala ya kuangalia nguvu, capacity ya mtu kuendesha elimu ama kuendesha taasisi fulani. Jambo la pili ni kitu tunaita commitment. Ni kama hatuna commitment yoyote hapa Kenya. Na jambo la tatu ni kukimbia mbio tu. CBE ni mfumo mzuri sana, lakini vile tumeutekeleza Tumeharibu. Wacha nikupe example moja. Nimetoka na Nakuru, nilikuwa naandika vitabu vya film and theater. Mimi naandika vitabu vya theater and film. Grade 10 na 11. Unapata ya kwamba saa hizi tumeandika vitabu. Somo linaanzishwa January na hakuna walimu wa kufundisha hilo somo. Sasa nani atafundisha hilo somo? Ukiangalia TSC haijaajiri walimu wa kufundisha theater and film. Universities zetu hazijatayarisha walimu wa kufundisha hilo somo. Sasa tuko na somo muhimu, lakini hakuna walimu ambao watafundisha. Sasa ni hizi mbio zetu Kenya, badala ya kutulia, kuangalia tulipokuwa tunapeleka watoto wetu junior secondary, hata hatukujua tutawaweka kwa primary schools ama secondary schools.
Ni kama tuliharakisha,
Ni kuharakisha tu, ni mbio. Tuko tuna mbio fulani ambayo inaharibu mambo mengi. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana na mheshimiwa ameguzia ni kwamba ukiangalia ministries zetu, ukiangalia wale watu tunaita technocrats, weka watu ambao wana ile capacity ya kuendesha hizo taasisi. Ukiangalia kweli elimu, uangalie ni nani ako kwa elimu, ni nani anaweza kuendesha elimu. Weka watu ambao unajua wanaweza kufanya kazi ambayo itafurahisha wananchi na itafurahisha Mungu. Lakini sasa ni political considerations ndio tunaangalia, anatoka wapi, ataleta nini, na hiyo ndio inaharibu mambo mengi katika nchi yetu. Na hilo jambo lazima liangaliwe kutoka juu. Nani anawaajiri hawa watu? Lazima tuanze na rais. Rais akichagua mawaziri aangalie umuhimu wa kuleta watu ambao wana tajriba fulani ya kuendesha hizo ministries. Ukiangalia hata universities, usiweke mtu kwa sababu anatoka kabila fulani.
Ama ni political reward.
Hiyo haiwezekani. Tumeangusha vyuo vyetu. Angalia University of Nairobi hapa. Ina madeni mheshimiwa, karibu bilioni 14 ama ni 15. Moi University bilioni karibu 15. Egerton University bilioni karibu 15. Niambie tulikuwa wapi?
Total wako na 85 billion.
Madeni.
85 billion.
Kwa hizo.
Tulikuwa wapi? Siku hizo hivi vyuo vilikuwa vinaenda chini mpaka wakafikia mabilioni ya pesa katika debts. Ni kwa sababu sisi hatujali. Ni mali ya umma. Unajua hiyo mentality ya mali ya umma. Hii ni mali ya umma. Haiishi. Unajua sasa lazima turudi nyuma kidogo. Tuwe na national convention. Tujiulize maswali na tupate framework ambayo itatusaidia.
Okay.
Na vile ilivyo sasa, naweza kukuambia ingawa tumepiga hatua katika elimu, lakini Rashid, naweza kukuambia kwamba tumeharibu mambo mengi sana hapa. Na tumeharibu sisi wenyewe. Hata pesa zile ambazo zinaletwa katika vyuo, katika shule, tunaiba.
Shikilia hapo hapo, nitarudi kwako tu utuelezeni mambo gani haya ambayo tumeweza kuyaharibu. Umetaja kwanza swala zima la ukabila katika maswala ya appointments, lakini tarudi kwako mtazamaji, ikiwa ndo kwa sasa umeamka na ukaamua kufungua runinga yako na enzi ya KBC Channel 1 au kufungua KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya, kipindi Kimeoana, GMK na Zinga. Swali ni je, nani amemuoa mwenzake hapa? Hayo ni ya siku nyingine, lakini tunachozungumzia ni maswala ya elimu, na studioni niko naye Profesa Igara na vile vile pia niko naye Mheshimiwa Peter Orero, mbunge wa Kibra. Nikirudi kwako Mheshimiwa Peter, Je, bunge linaweza kufanya nini kuhakikisha kwamba kuna uwajibikaji katika usimamizi wa elimu baina ya serikali kuu na kaunti? Na ulitoa mfano pale ukasema kuna walimu 400,000 hawajaajiriwa, ukatoa mfano kwamba kuna ECDs katika kaunti hadi kufikia sasa hazijaimarishwa. Je, kama bunge mnafaa kuchukua hatua gani?
Asante sana. Unajua pale kwa bunge kazi yetu sana ni oversight na representation, na pia saizi tuko na nguvu ya kuhakikisha tumepatia kila ministry bajeti yao kutokana na zile committees tuko nazo pale kwa bunge. Sasa kama sisi pale kwa bunge, mambo za education karibu zote zinakuja katika committee ya education. Tunaangalia ma budget estimates na tunahakikisha kwamba zimewekwa kwa budget pale. Na kama kuna mswada yoyote ya elimu kama education, ni sisi wenyewe, na pia mbunge yoyote ana ile uwezo kuleta mswada pale katika bungeni, na sisi kama wabunge tuangalie kama iko na msingi yoyote.
Ndio.
Sasa utakuta elimu sasa ni national function. Sisi kama wabunge lazima tuhakikishe kwamba zile budget tunatoa kwenda kwa Ministry ya Education tuhakikishe zimetumika vilivyo, na pia tuhakikishe kwamba national government hizo pesa zote kama ni za higher education, kwa sababu pale zinawekwa, hii 10 billion itaenda kwa universities, hii 100 billion itaenda kwa TVET, hivyo hivyo tunazigawa hivyo. Sasa itakuwa ile jukumu letu kama wabunge wa Kenya tuangalie hizi pesa tulipatia hizi ministry zinafanya kazi ama zinakuliwa, na kama hazifanyi kazi, ni sisi tena tukurudi kwa bunge tuite waziri yule anasimamia hiyo ministry kama ya education akuje atuambie kwa nini hizo pesa tulipeana hazijafanya kazi vile zilikuwa zinatakikana. So lazima sisi kama wabunge tukue makini sana, ni sisi pia tukue na blame kama wabunge. Sisi hatujakuwa makini kuangalia vile hizo pesa tunapatiana kwa minutes zinafanya kazi. So sisi kama wabunge inafaa, kwa sababu representation na oversight ni kazi yetu, tuangalie kila ministry, sana sana education na hizo ministry zote, lakini leo tunaongea juu ya education. Tuone kwamba hizo pesa kama ni 702 billion tumepeana saa hizi zimeenda kwa higher education, imeenda kwa universities, zimefika kweli ama hazijafika? Zimetoka exchequer, imetoka kwa Central Bank imeenda kwa Treasury na Ministry of Education, wamepata hiyo pesa ama hawajapata? Tuangalie kwamba zile pesa zinaenda kwa shule, tuseme kama infrastructure fund, capitation, hizo pesa zote zimetoka na zimeenda, kwa sababu hata saizi unakuta mashule wanafungua shule na unakuta kama first term walikuwa wanategea 11,000 kwa kila mwanafunzi na wanasema 8,800, walikosea karibu 3,000 kwa kila mwanafunzi. Term ya pili walikuwa wanategea elfu karibu 8 na wamepata 5,000 mia kitu. Sasa mpaka saizi wanadai serikali 5,506. So mambo kama haya ndio kama sisi wabunge tuangalie, mbona hizi pesa hazijafika pale zilikuwa zinatakikana. Na hivyo hivyo tuende kwa ma universities tuone HELB ilikuwa tupatie pesa ngapi, na tuone mpaka saizi wamepatia wanafunzi wa chuo kikuu na ama hawajapatia chuo kikuu. So sisi kama wabunge ndio itakuwa ile jukumu letu kama wabunge tusaidie Wakenya kuangalia kwamba hizi pesa tunapeana kwa hizi ministry zimefanya kazi.
Bila shaka. Na mtazamaji, endapo unajiunga nasi, ni kauli zake Mheshimiwa Peter Orero ambaye amesema jukumu la wabunge haswa ni kufanya kazi gani kuhusiana na masuala haya. Lakini leo tunazungumzia kuhusiana na masuala ya elimu, na vile vile pia tunamtarajia hapa katibu mkuu wa KUPPET Mheshimiwa Akelo Misori, lakini hadi kufikia sasa hajaonekana kwenye studio zetu za CHAN. Hapa ndipo pale ambapo kombe la CHAN jana lilitua. Mpenzi mtazamaji, ni saa 2:30, niruhusu tu ulikuwa pia haya.
Na nilikuwa kwa chana.
Niruhusu mpenzi mtazamaji tupate mapumziko fupi, tupate matangazo ya biashara.
Lakini tutakaporudi tutasonga mbele. Hii ni runinga ya KBC Channel 1. Hii ni KBC Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Kipindi hewani ni Zinga ukiwa nami jeshi la mtu mmoja. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Usibonyeze kidude. Tu bado dakika 21 saa za Afrika Mashariki. Mpenzi mtazamaji, mahali popote ulipo, baada ya kupata matangazo ya biashara mpwito mpwito, naona mpaka mwelekezi wangu Mwihika Onyango ameona matangazo ya biashara akasikia raha, paka primola na molas tukaiona. Inapendeza, hii inapendeza. Yote ni sababu ya CHAN iko KBC. Nani anabisha? Leo kuna mechi mbili mpenzi mtazamaji, nusu fainali ya kwanza saa 11:30, nusu fainali ya pili saa 2:30, fainali tarehe 30 Kasarani. Hata kama tulitolewa, lakini sisi ni wapenzi wa soka. Turudi studioni, ni studio ya CHAN mpenzi mtazamaji, ambapo tumejiunga hivi karibuni na katibu mkuu wa chama cha walimu cha KUPPET ndugu Akelo Misori. Karibu sana.
Asante sana.
Ni wewe tulikuwa tunangoja. Na umefika, karibu sana.
Okay.
Na bila kupoteza nukta wala sekunde, Bwana Akelo Misori, je, nyinyi kama KUPPET msimamo wenu ni gani kuhusiana na pendekezo la elimu ya sekondari kupelekwa kwa counties ama kuwa devolved?
No way. No way. Devolution has failed in health sector, and therefore, if we devolve education to the counties, it means that legislation will be conducted by MCAs and the governors will be in control, who have failed to implement early childhood development. The bigger education subsector will collapse on day one. Kwa hivyo tunasema hakuna siku elimu ikuwa devolved kwa counties. Yeah.
Na tukisalia hapo hapo, je, unahisi kwamba counties zimefail kabisa kusimamia masuala ya education? Kwa sababu umezungumzia kuhusiana na swala la early childhood education. Kwa hiyo completely umesema county tawe.
Counties tawe kwa sababu mimi natoka pale inaitwa Wangchieng Ward.
Yes.
Mimi natoka karibu na Meyuga Primary School. Karibu sana na nyumbani kwangu. Eh?
Si useme ni kaunti gani?
County ya Homa Bay. Eh? County ya Homa Bay. Hiyo pahali hata Mwalimu Orero alizaliwa huko Homa Bay.
Ndio.
Now that school, now this is the 13th, is it 13th year of devolution. They have not built an ECD center. Hakuna walimu wa kutosha ya ECD.
Ndio.
Now, yeah, how will they now build secondary school with a laboratory and so on? How will they coordinate? Yeah. Wameshindwa kabisa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo it is
Hata feeding programs ya ECD ijaanza kwa Meyuga Primary School. Yeah. Ubuya Primary School ni 2 kilometers away, ijaanza. Mawego Mixed Primary School ijaanza. Uluti Primary School ijaanza. Adita Primary School ijaanza. So where will they succeed if we devolve education to the counties?
Okay.
We as teachers, we refused education to be devolved, and that's why we are stable.
Okay.
Umesaona kwa health sector, kuna kila siku kuna strikes. In education we have had strikes now. Only last year it was just a section. Only secondary schools were on strike, primary schools were not. That means that coordinating education from the central is the best for us. It can still work for us, and therefore it will remove inequalities. We can still have a national parliament where Brother Oredo sits to legislate accordingly and allocate appropriately resources kwa common pool ya serikali.
Fair enough.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Nirudi kwako Profesa Igara. Ni mambo gani tumeona kuna gaps ambazo pengine zinazuia usawa wa kielimu Katika maeneo ambayo yameachwa nyuma kuna gaps, kwa sababu leo hii ukichukua mtoto wa Moi Avenue Primary hapa Nairobi, alafu uchukue mtoto wa Msangatifu Primary kule Lungalunga, utaona kuna tofauti kubwa sana. Tunaweza address vipi? Na amezungumzia swala la inequalities ili wanafunzi wote wahisi kwamba ile elimu wanayofundishwa ni hiyo hiyo moja, kama watoka rural ama watoka urban.
Hakuna usawa. Hii Kenya hakuna, tuwezi sema kuna usawa katika elimu.
Naam.
Ukienda kule Turkana mahali nilifanya kazi miaka karibu 3, utapata ni dunia tofauti na hii dunia yetu ya Nairobi. Ukienda hapa Kibra ni tofauti na Muthaiga hapo.
Lakini saa hii tumeendelea sana na kuja Kibra ndio uone vile tumekuja.
Unaona usawa ni tabu kidogo, lakini wacha nirejelee jambo lingine muhimu sana. Serikali ikiahidi kupeleka pesa kwa shule na inasema tutapeleka shilingi 22,000 kwa mwanafunzi, haitakiwi kupeleka shilingi 11,000 ama 8,000. Hiyo ndio tabu tuko nayo Kenya. Serikali inaahidi ya kwamba tutapeleka hizi pesa zitafika. Unapata ya kwamba yale matarajio walimu wako nayo na wako na budget. Hiyo hawawezi kutimiza bajeti yao kwa sababu pesa zile waliahidiwa hazijafika. Ndio tunauliza swali, ukienda shule, shule ziko na madeni mingi mingi. Tunauliza, mbona uahidi pesa fulani na huwezi kufikisha hizo pesa kwa mashule? Kuna tena jambo la usawa ni kitu muhimu sana. Umezungumzia jambo ambalo tena ni muhimu. Ingawa kuna umaskini Kenya, lakini kuna sehemu zingine ambazo ziliwachwa nyuma siku za zamani. Na lazima tujaribu tuone vile tunaweza kuinua hizo sehemu zifike kiwango ambacho tunaweza sema kuna usawa. Kwa hivyo lazima tuwe na mikakati. Lazima tuwe mikakati, na mikakati hii lazima ipangwe na serikali. Na vile nilisema, kupanga mikakati ni kutafuta wataalamu. Usiweke mtu pale haelewi elimu, haelewi Kenya, alafu unasema huyo ndiye atapanga mikakati ya elimu. Kwa hivyo kuna tabu nyingi. Usawa unaweza kupatikana tukifanya, unajua, decision yote katika education ama katika nyanja zingine zote inatakiwa kutokana na research. Huwezi kuamka asubuhi natoa mwelekeo. Lazima unafanya research, unaona kuna tabu hapa, kuna tabu hapa, kuna tabu hapa. After identifying hizo tabu ndio sasa useme tufanye nini. Lakini sisi tunaamka nasema tutafanya hivi, hakuna research. Hiyo decisions not informed by research, hiyo ndio tabu yetu Kenya.
Okay.
Usawa utakuja tukifanya research, tuone Kibra iko na hivi na haya matatizo. Turkana West iko na matatizo fulani. Tukiangalia tuone tuta intervene namna gani kwa hizo sehemu tukuleta usawa.
Bila shaka. Mheshimiwa Orero amezungumzia kuhusiana na kwamba hatufanyi utafiti mzuri kujua eneo liko na changamoto gani. Ndio pia inanirudisha kwako. Je, kuna gaps zozote za kisheria? Kwa sababu mheshimiwa, Wizara ya Elimu inatengewa bajeti kubwa sana, na tumshukuru sana mwenda zake marehemu Emilio Mwai Kibaki aliyekuja na swala la CDF. Kwa kweli CDF imesaidia katika miundombinu. Kwa nini hadi miaka 60 Orero bado kuna shule ambapo watoto hawana madawati? Angalia, ni ya kusikitisha, watoto wanaenda shule hawana viatu, uniformu zimepasuka, na kuna shule nyingine ziko vizuri, zimepata allocation kubwa. Tatizo liko wapi?
Kwanza kabisa nataka niwaambie Wakenya kwamba wabunge hawapeani CDF directly. Kuna kamati ya CDF. Sisi kama wabunge ni kuambia tunataka projects gani wafanye, alafu tunafanya oversight. Lakini unakuta kuna sehemu nyingi wale makamati wa CDF saa zingine hawafanyi mambo yao.
kwa na usawa. Kama kwangu saizi ukikuja, nataka siku moja uchukue kamera yako ukuje kwa mashule zetu,
Nitakuja na Cynthia, nitakuja na Cynthia.
muangalie ile kazi imefanyika kwa hizo mashule for the last 3 years.
Ndio.
Hakuna shule pale primary hatujajenga ma classes chini ya classes 5, zingine ni 15, zingine ni 10. Na ukikuja utakuta zile classes tunajenga ni za maana, sio hizi za kawaida.
Orero.
Ndio hiyo sasa, kuja ujionee vile kazi inafanywa.
Ndio.
Sasa hii inalingana na uongozi ya watu. Mkipata kiongozi mzuri, hata hizo madarasa CDF utahakikisha kamiti yako, kamati ya CDF utahakikisha wamefanya kazi vile inatakikana. Lakini unakuta pengine hakuna watu wengine wafanye oversight vizuri. Lakini pesa ile watu inapewa kwa kila constituency karibu ni sawa, ina depend tu na ma wards, uko na wards ngapi na inalingana na wards, although kuna baseline. So ndio maana hiyo CDF ililetwa kusaidia watu wale wako chini. Kitambo ungekuta kwamba kuna constituencies hawangepewa pesa ya kujenga madarasa. Na pia hapo katika CDF kuna pesa ya basari. Kuna watu hawezi enda shule kwa sababu hawana njia ya kwenda shuleni. Lakini basari kama kule kwetu, ningesema tu Kibra, tulipeana basari ya 65 million kwa wanafunzi wale committee, ile committee ya CDF walipeana basari ya 65 million. Kama tungekuwa hivyo katika kila constituencies, tunahakikisha kwamba ile pesa ya basari inaenda kwa wale wanahitaji basari. Naona kwamba hiyo usawa ingekuja. Lakini utakuta pengine kuna constituency sisi au hiyo kamati wamepeana 40 na zingine zimeenda develop. Pia ina vile huyu anasema professor, lazima tufanye research. Hii constituency inahitaji nini? Ni development classes ama basari? Sasa kutokea hapo ndio mjumbe atajua hapa nijenge ma classes ama nipeane basari ama ni nini tufanye. Ndio hiyo utafiti unasikia akisema lazima ifanywe, research ifanywe, tujue hapa kuna watoto wangapi na hii constituency ni kubwa kiasi gani, kuna classes ngapi na watoto wangapi wako high school na wangapi wako primary school. Na unajua elimu inaanzaga primary na inaanzaga ECD. Kama hujapeana elimu kutoka primary, usifikiri eti ikifika secondary hao watoto watageuka wakuwe werevu. Ina lazima uanzie kwa ECD na ukuje kwa primary ndio uende kwa secondary. Sio eti kwa mashule ya secondary zinang'aa, zinang'arishwa, lakini primary ukienda pale unakuta hata pahali pa watoto kukalia hakuna. Hakuna madawati, hakuna walimu, hakuna nini.
Asante.
So lazima tujiulize kama Wakenya kwamba primary zetu, ma primary education classes ziko namna gani na ECD ziko namna gani?
Asante. Asante mheshimiwa, umezungumza vizuri sana. Usimamizi ndiyo jambo na uongozi muhimu. Tukimalizia, nikirudi kwako ndugu yangu Bwana Misori, je, labda ni changes gani, mabadiliko gani nyinyi kama KUPPET ya kikatiba mungependa kuyaona ili elimu yetu ya Kenya iweze kuboreshwa? Tusiwe tu na elimu, lakini tuwe na elimu ambayo ni bora.
Kuangalia masuala ya elimu, lazima tuangalie vile philosophy ya education tunafuata. Ni philosophy gani? What is bringing the problem is that we don't need constitutional changes. We only need to implement what we already have in the constitution. Kwa ya kwanza, do we understand the philosophy behind a kind of education tunayo hapa Kenya? Do we define what a classroom is? What the number of students in a school and the number of teachers required for the school? What are the basic facilities for education? Once we do that, there would be no need even for a CDF to support education, because we will give appropriate allocation for every school. So the parliament will oversight that we have this definition of education.
Where a school is defined as, where the classrooms are supposed to be, and the number of teachers to be. So allocation will go straight to what is desirable kwa shule zetu ya Kenya.
Na.
Now, what we have currently is very haphazard.
Yes.
Everybody is still talking about we need a research. But even what we have, do we have sufficient planners in the Ministry of Education to determine what is there? Do we have sufficient quality assurance standards to see that this is what we miss in our school? So that is where the problem is. Like Mwalimu Morelo anasema, we have the budget. The budget which we have in education is the largest in considering all the ministries. But all this budget is going to recurrent expenditure. And a lot of it is going to waste also, because when the ministry, as Professor said, the ministry was given money to disburse to schools. Instead of disbursing 22,244, they disburse 11,000. Where is the other 11,000? The minister comes and says, I have released 16,900. Where is the truth? So we have to be serious as Kenyans. We have to define the philosophy, and we have to understand the philosophy behind the education that we want in our country.
Asante.
We have a very robust economy which can support education. Yeah.
Asante Mheshimiwa Akelo Misori hapa anasema hatuhitaji utafiti wala mabadiliko ya kikatiba kuweza kuharmonize swala la elimu. Anasema kilichoko kitekelezwe tu. Swali ni je, yapo mengi katika katiba kuhusu elimu, mbona hayatekelezwi? Nikimalizia, Profesa, dakika moja, your closing remarks.
Asante sana. Ningesema ya kwamba lazima tuangazie mambo ya elimu vizuri katika nchi yetu. Elimu imesambaratika hapa Kenya. Ukiangalia vyuo vyetu vikuu viko na matatizo mengi. Ukiangalia shule za upili matatizo ndio hayo. Shule za msingi matatizo hata ni mengi. Lazima tuangazie mambo ya elimu, tuweke pesa ya elimu na tuhakikishe kwamba pesa imefika katika shule zetu. Tuajiri walimu. Nilikuambia kwamba kuna masomo fulani fulani ambayo hatuna walimu na tunaanza mwaka ujao.
Naam.
Tutafanya nini? Planning. Hatujapanga na tunaendelea. Lazima tupange mambo ya elimu, na kupanga mambo ya elimu, mambo ya elimu yanapangwa na wale wanajua mambo ya elimu. Huwezi kuchukua mtu ambaye hajui mambo ya elimu kupanga mambo ya elimu.
Asante.
Hiyo ndio tabu yetu hapa Kenya.
Asante. Hata mimi husema siku nyingine, huwezi chukua mtu ambaye si mtangazaji ukamweka mahali pa utangazaji, ataharibu.
Atafanya nini hapo?
Hakuna lolote, atakuwa na bwabwaja tu. Nikirudi kwako, mheshimiwa, your final thoughts, 1 minute.
Kwamba kabla sijasema final thoughts, unajua hapa mimi ndio mwanasiasa, lazima niseme jambo kwa watu wa Kibra.
Sekunde tu chama chetu, sekunde kidogo tu.
Lakini nasema kwamba na pia niseme mambo ya CHAN. Najua pia mimi ni mwanaspoti.
Ndio.
Nataka kuwashukuru sana watu wa KBC. Jana mliniita hapa tukaanza safari ya kikombe ya CHAN. Mambo ya education nasema kwamba hatuko vibaya sana, lakini lazima turekebishe zile mambo ambayo haziendi vizuri kwa education. Unaona kama wameajiri walimu 100,000, lakini bado haijatosha. We must make sure ile budget allocation ya Ministry of Education inaenda where it is required. Na pia lazima tuangalie universities zetu, because without universities a country cannot grow. Na sisi kama kamati ya education tumehakikisha tumetembelea hizi ma universities zetu karibu zote. Unaona vile Moi nao tunajaribu kuiamusha. So tunataka serikali pia ihakikishe waweke wale watu wanafaa Kuwa viongozi katika hayo universities.
Asante. Asante, asante. Mheshimiwa Akelo Misori, 30 seconds, your final remarks.
Education is important. Lazima tuweke bidii to fund education.
Yes.
And it is not going to be a walk in the park because it is also expensive. We must invest in education because it is the ndio msingi ya development for every nation.
Kweli. Thank you.
Yes.
Asante mtazamaji, mambo ya elimu hatuwezi yamaliza within 1 hour, within 40 minutes, within 50 minutes. Ni swala ambalo huenda likatuchukua century nzima katika taifa letu la Kenya, lakini kama ulivyosikia kutoka kwa wageni wangu, we are making some progresses. Hii ndi muhimu sana sana sana. Kila mahali, kila ulipo, thamini elimu. Hata mimi kama si elimu, hiki Kiswahili changu kisingenisaidia. Ndiyo Kiswahili nakijua, lakini bila basic education nisingekuwa nafanya kitu ninachokifanya. Nitarejelea tena, Waswahili walisema urithi pekee ambayo mzazi anaweza kumwachia mtoto wake ni elimu, na serikali isaidie katika kuhakinisha hili yote, serikali ya kitaifa na ile ya kaunti. Nitawaalika tena wageni siku nyingine tuje tuzungumzie mapana na marefu, lakini kwa sasa, mpenzi mtazamaji, niruhusu nikome hapo tupate taarifa ya habari. Niwashukuru nyote ambao mmefanikisha kipindi hiki. Asanteni sana Dennis Chisaka, Wamoi Masila, Nancy Kemuto, timu nzima ya runinga ikiongozwa na Muhika Onyango na Bwana Kimani kutoka upande wa redio. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo. Ni saa 3 kamili tupate taarifa ya habari, naye Asha binti Khamis.